Assalamu alaikum. Nimeulizwa swali hapa, maswali yako mengi, lakini nikaombwa kwa faida nilijibu swali hili. Limeulizwa, lakini pia inasemekana kuna mtu katika mitandao, hasa kupitia WhatsApp na sehemu nyinginezo, huwa anaandika maneno haya. Sasa natakiwa nitufafanuze. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Shekhe, mie swali langu, kipindi ulichokuja Zanzibar ulipata mtihani ukapigwa bomu kule Zanzibar. Nasikia wewe na watu wako ndiyo mliowashutumu watu wa Mwamsho wamefanya lile tukio, mpaka leo wako ndani. Je, ni kweli? Sasa hapa limekuja katika sura ya swali, lakini huko katika mitandao si swali, ni hoja inaenea, na anayelieneza jambo hilo ni mtu tumjua, kwa sababu jina lake liko pale na anaminyana na watu. Kuna baadhi ya watu washamuhoja kwa aminyana nao, akitutuhumu sisi. Nataka niwaeleze kitu kimoja. Kwanza tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe ujira kwa masaibu yanayotusibu katika hii dawa, na wala si chochote ukilinganisha na yale yaliyowasibu mitume. Lakini pia Allah awape shifa ndugu zetu ambao mpaka leo hii wana maumivu na wako katika maradhi kwa sababu ya mtihani ule wa bomu. Na sisi wengine tuliokuwa tuna makovu ambayo hatukuwa nayo, hatukuzaliwa nayo, sasa tunayo kwa sababu ya mtihani ule. Lakini pia amrehemu na msamehe ndugu yetu mwanafunzi wetu Muhammad Khatibu Mkumbulaguha, ambaye ni mwanafunzi wangu aliyefariki katika lile bomu. Ameacha watu, ameacha mjane, mtoto mke, ameacha watoto wadogo. Yule mmoja alikuwa bado ana mwaka sio miaka miwili, wala hamjui babake. Babake alikufa katika lile bomu. Ni mtihani uliotupata ukatusibu ndani ya nyoyo zetu. Yaani hivi ninavyozungumza kuna mayatima, sisimami kuomba, nazungumza kwamba kuna mayatima waliosababishiwa na lile bomu. Kwa hiyo sisi tumesibiwa kwa upande wetu. Hatuna hili wala lile, wala hatujui chochote, nani kafanya, nani kahusika, sisi hatujui, tuko tu kama hivi hapa tulivyo, hatuna lolote sisi. Mtu anaweza kufanya tukio tusijui katoka wapi, katumwa na nani. Kiserikali ilivyo na taratibu zake, wewe unapofanyiwa tukio, umepigwa, umefanywa kadha wa kadha, kama uko hai utaitwa uulizwe. Sasa pengine mtawauliza hao walioniuliza. Nimehojiwa Zanzibar, nimehojiwa hapa Dar es Salaam. Wamjua aliyekupiga bomu? Mimi simjui. Wamshuku nani? Wallahi hakuna mtu ninayemshuku. Tena nikaulizwa, je, Baraiani? Lakini unajua kuna uhasama baina yangu mimi na yeye. Nasema wallahi mimi sijui kama yeye kahusika. Allah ni shahid. Wallahi wa billahi, kwa mtu wa kwanza wa kumtuhumu ni yeye, kwa sababu tayari yeye alishanituhumu. Andika barua mpaka leo niko nayo, nilipeleka kwa IGP kwamba huyu amekuja madhehebu mpya hapa nchini, akaleta ishara kama mimi gaidi. Sasa silikuwa nimlipizie hapa abanwe mpaka kija akiachiwa, yuko taabani. Lakini nikamwambia hapana, mimi sina uthibitisho, nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah, nitajibu nini? Kwa hiyo mimi simtuhumu yeye. Maswali yakapita yaliyopita na mazingira, wakafuatilia waliofuatilia. Nataka niseme kitu kimoja. Kuna mtu mmoja, dakika ngapi sasa? Kuna mtu mmoja katika hao upande mwingine wa makhawarij, alikuwa ni katika makhawarij, alihudhuria katika muhadhara niliyofanya siku mbili pale Arusha, msikiti wa Kaloleni. Alikuwepo pale na yeye aliuliza swali na mimi nikamjibu. Walikuwepo makhawarij pale, yani kwa maana wale vijana ambao wana msimamo jihadi na wakitangaza kwamba mimi damu yangu ni halali kwa sauti ziko, si kama wamesingiziwa. Kuna nyingine sauti kunazo, mtu anasema huyo mafuta kichwa chake halali, Hussein Sembe kichwa chake, tumetangazwa sisi vichwa vyetu ni halali, na wengine waendelea kusema mpaka leo. Lakini alhamdulillah, Allah akitutaka atatuondoa katika ulimwengu kwa wakati alitupangia. Sasa katika yule kijana alikuwa kumbe ni katika wale ni khariji quh, lakini kwa muhadhara yule kijana akabadilika. Kijana yule alipobadilika, Mimi baada ya kuwa nishafanya matatizo yale, akatafuta mawasiliano, akaniambia bwana, mimi naweza kukupa kama njia hivi ya kumjua mtu ambaye amekufanyia tukio hilo. Nilichomwambia mimi, peleka maelezo yako serikalini kwa wahusika. Nikawajulisha wale wanaohusika kwamba mimi kuna mtu fulani amenipigia simu, yuko kadha wa kadha na namba zake ni hizi, asema hivi na hivi, sifichi hapa, nazungumza wazi kabisa. Yule bwana akahojiwa, akasema huyu mtu huyu, akataja namba zake, huyu mtu huyu kabla huyu shekhe haja kwenda Zanzibar alipiga simu akanambia maneno, na ni rafiki yangu kwa sababu mimi nilikuwa kule pia na mimi namjua, aliniambia maneno haya, na baada ya tukio aliniambia maneno haya, kwa namba zake hizi. Kwa hiyo mtu wa kwanza kukamatwa alikamatwa kupitia mtandao wa simu. Kwa hiyo simu ndizo zilizowaponza wenyewe, sijui ilikuwaje, ikawa nini, na kamata huyu, kamata huyu, kamata huyu, kamata yule. Sisi letu lilikuwa lishaisha, tumehojiwa, tumemaliza, ameshaisha. Hatukumtuhumu fulani wala allani. Na hili mara nyingi mimi huwa nikitoa viapo vikubwa vikubwa katika baadhi ya mihadhara, na nikifanya mubahala kabisa, nikitaka mubahala kwa mtu anayetusingizia haya, yani sisi mtudhuru au tudhuriwe, muone kwamba hakuna jambo lolote baya, yale yashapita. Alafu tusisononeke katika nyoyo zetu kwa yaliyotusibu, tuchekecheke, tufurahi. Alafu muone huzuni kwa sababu fulani na fulani pengine kapata jambo fulani. Sisi hatufurahii Muislamu apate matatizo, lakini hali ilikuwa hivyo. Jambo letu tulitoa maelezo hayo, tukaishia hapo. Anayetuzulia uongo sasa kwa kusema kwamba nyinyi ndio mliowachongea, sisi tumuomba kwamba tuko tayari kufanya naye mubahala. Mubahala ni kuombeana laana, kwamba ikiwa haya tunayoyasema ni kweli au ni urongo tunayosema, twazua sisi, basi Allah ateremshe laana sisi na vizazi vyetu na watoto wetu na wake zetu, Allah tuangamize na tuadhibu. Na wewe uombe laana vile vile. Hili jambo aliamrishwa Mtume swalla salam alifanya na Mayahudi wana jirani. Hili jambo walifanya baadhi ya maimamu na watu wengine, na mtu anafanya mubahala akazua urongo hamalizi siku 3. Sasa aliye tayari nialike tu kwamba mimi niko tayari na nina ushahidi, mimi niko tayari kufanya mubahala katika jambo hili. Msituchokoe chokoe, msituchokoe chokoe. Tunayopitia ni mambo makubwa magumu, lakini ukilinganisha na sera ya watu wema hakuna kitu. Leo Nabii, nizungumza juzi, Nabiullah Zakaria alikatwa kichwa na mfalme katika wakati wake kwa sababu alikuwa amtaka mwanamke fulani, binti fulani. Mama wa yule binti akasema, mahari ya binti yangu kichwa cha Zakaria. Kamata Zakaria pale, nabii wa Allah, chinja kichwa hicho kwenye sahani hapa, nipe binti yako. Sasa sisi tumepata hilo, bali yuta arrajul, mtu analetwa pale na anawekewa alminshar, msumeno katika kichwa chake, anakatwa pande mbili, anguka huku na huku, lakini haachi dini yake, anasimama thabati katika dini. Kwa hiyo yanatusibu sisi vijikovu na vijeraha hapa na pale, haya mambo madogo tu ya kawaida. Watu walipata mapengo, Mtume swalla salam amekufa na mapengo kwa sababu ya dini ya Allah, wa huwa rasulullah. Kwa hiyo ni mambo madogo, lakini msituzulie uongo. Sisi pia ni binadamu, twaomba dua, tumuomba Allah atulipizie kisasi kwa wanaotudhulumu. Angalia dua ya Allah subhanahu wa ta'ala, an dua yetu kwa Allah isije